Msikilizaji, ni awamu ya nne ya kipindi Amka na Mtaa. Ni matumaini yangu kwamba asubuhi yako inaendelea kwa uzuri zaidi. Awali, katika awamu iliyopita nilikufahamisha kwamba katika awamu hii tutakuwa hapa na wageni wawili, na swala ambalo tunakuja kuliangazia hivi sasa ni ile njia mojawapo ya kutafuta huduma. Je, ni huduma ama ni kazi? Ni swala ambalo tutakuwa tunaliangazia, lakini pale nyumbani kwako kabisa. Kitu ambacho tunaliangalia leo ni ile huduma ambazo zinapeana pale nyumbani kwetu, huduma ambazo tunapeana pale kazini kwetu, lakini sana sana leo tutakuwa tunaangazia pale nyumbani. Umeoa uko na mke ama umeolewa uko na mume, alafu kuna majukumu tofauti. Unajua tumelelewa kama watoto wa Kiafrika, tunafahamu fika kwamba kuna majukumu ambayo mzee mzima anapaswa kutekeleza na kuna majukumu ambayo mkewe anapaswa kutekeleza. Hilo ni masuala ya Kiafrika. Lakini swali ni je, iwapo mimi naondoka nyumbani ndio nifike kazi saa 11 alfajiri, inamaanisha kwamba mke wangu anaamka asubuhi na kuniandalia kikombe cha chai wakati mimi najiandaa vile vile kukuja kazini. Na itakuwaje wakati yeye ndio ikiwa anaamka saa 11 kuja kazini, aamke tena masaa 2 baadaye ili aweze kuniandalia kikombe cha chai, aandae kila kitu, aiwache?
Juu wakina mama wakipata hiyo fursa ndio watasema sisi ile kitu yenye natufinya hapa Kawangware ni ukosefu wa maji.
Ndio.
Hii itawekwa kwa mpangilio. Ukosefu ya barabara mzuri itawekwa kwa mpangilio. Ukosefu ya mahali pa kufanyia biashara yetu, kama ni mama wa biashara, watapendekeza wanataka wajengewe soko.
Soko, ndio.
Kwa hivyo ndio tunaona ya kwamba tukipunguza hii kazi, tukigawana hii kazi na tukitambua hii kazi ati ni kazi kama kazi zingine, inamaanisha ya kwamba pia tuta free time ile ya wakina mama na hata watoto wasichana kujihusisha na maendeleo katika ile eneo zenye wanakotoka.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo ndio hiyo representation, sauti ya kina mama wasikike wakati mipangilio ya wadi ama sub county ama ya county, watu wakichangia.
Ndio.
Ndio.
Asante sana. Msikilizaji, unaweza kuchangia pia katika masuala haya, lakini nitakuwa nachukua hisia zako baada ya nimemalizana na wageni wangu hapa wawili. Tunazungumza kuhusiana na unpaid care and domestic work, yani ile kutolipwa kwa kazi ambayo tumefanya pale nyumbani. Na studioni hapa niko na wageni wawili, Bwana Alfayo Dalai na Bwana Samuel Oyoma, ndio tunazungumza kuhusiana na masuala hayo. Na pia wameshatupatia ile inaitwa research ama utafiti ambao unaonyesha jinsi watu wengi, haswa kina dada kule mitaani, haswa wake wetu kule nyumbani ndio wanaathirika zaidi, maanake wanafanya kazi nyingi lakini wanaenda bila malipo, na hata wakienda kufanya kazi za kujiendeleza kiuchumi bado pia wanatumia muda mchache zaidi ikilinganishwa na muda ambayo mimi na wenzangu hapa wawili tunatumia tunapotoka kwenda kazini. Kwa mfano, na uhakika ndio wafike hapa saa 2 asubuhi, na unajua studioni kabla uingie kazini saa 2 walihitajika kufika hapa majira ya saa 1:30. Kwa hivyo kabla ya hao wawili hao wafike hapa saa 1:30 walitoka manyumbani kwao saa 12. Inaashiria kwamba kuna mtu nyuma yao alisimama kuhakikisha kwamba wanafanikiwa kutoka hivyo, otherwise ingekuwa ni vita. Narejea na mengi zaidi katika muda wa sekunde 30.
99.9
Mtaani Radio, Mtaani Radio, Mtaani Radio, sauti ya mtaa. Mtaani Radio, Mtaani Radio, Mtaani Radio, sauti ya mtaa. 99.9 Mtaani Radio, sauti ya mtaa.
Karibu tena msikilizaji, na jinsi ulivyosikia Bwana Alfayo akizungumzia kuhusiana na utafiti ambao ulionyesha muda ambao unatumika na jenda hizi mbili ama na jinsia hizi mbili, inaonyesha kuna wasiwasi mkubwa zaidi ama kuna tofauti kubwa zaidi kati ya muda ambao unatumiwa na wanaume na muda ambao unatumiwa na wanawake katika ile harakati za kutafuta kazi. Je, hili ni tatizo ambalo linahitaji kuwa addressed?
Vile tumeelezea ni kwamba mama akipunguziwa kazi pale nyumbani.
Ndio.
Mama akipunguziwa kazi, bado narudia, pale nyumbani, ni kwamba mama pia atachangia mapato ya pale nyumbani kwa njia inayostahili.
Ndio.
Tumeona ya kwamba kazi ya malipo Ama kama ako na kibanda anachukua masaa kama 5. Lakini mwanaume anachukua masaa 10.
Ndio.
Kwa hivyo mama akiongezewa hata masaa 2 hapo ama masaa 3, hata pato pale kwa ile nyumba tayari itaongezeka.
Ndio.
Sababu mama akifunga kibanda anaenda kushughulikia watoto, si kuna wale wateja watakuja na waende, sababu na hiyo pesa itakuwa imempita, haitakuwa ni pesa imeingia kwa familia. Na pia tunaweza sema ya kwamba mama pia akipunguziwa hizo wakati, juu wamama wengi wangependa wafanye biashara, wachangie katika ile uchumi ya nyumbani kwao, lakini hawezi. Mama vile aliamka asubuhi ameweka stocking kwa nywele, mzee akirudi jioni atampata baada ako na hiyo stocking, labda hata hajaoga, hata amekuwa akishughulika tangu asubuhi. Kwa hivyo tunaona masaa zikipungua, mama atakuwa creative, ataona vile yeye pia atachangia uchumi pale katika nyumbani kwake.
Pale katika nyumbani kwake. Asante sana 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 Bwana Alfayo kwa huyo ujumbe ama kwa taarifa hizo. Lakini je, tunaona situation ilivyo kwa saizi. Je, mnapendekeza kuibakie hivyo ama kuwe na mabadiliko? Karibu sana.
Vile situation iko saa hizi ni muhimu sana tuwe na mabadiliko. Manake kwa mfano ukiona malezi ya watoto katika jamii ni malezi ya mume na mke.
Ndio.
Na mume lazima pia awe anakuwa mtu wa karibu sana kusaidia huyu mama kulea watoto ili waweze kujimudu pia katika maisha yao. Kwa mfano, wakati tulikuwa tukitekeleza huu mradi, nilikuwa nikitembea katika vitongoji duni, kuna case study moja ambayo ilikuwa ni story ilikuwa mzuri sana, ambayo nilikuwa nikieleza akina mama na wale watu tulikuwa tunapatana nao kuwa kuna mwaka ambao mimi niliwahi chukua jukumu la kuamua, nikaambia mke wangu wa nyumba kuwa leo mama watoto, naona umechoka sana. Mimi leo wacha nitengeneze chapati mzuri, chapati ile ambayo ni ya vegetable chapati.
Ndio.
Ile ambayo unaweka ndani kitunguu, unaweka kitunguu ndani, unaweka ndani carrot.
Ukatengeneza. Jamaa anakaranga chapati.
Na karanga chapati. Manake hapo awali hata ingefaa niwe hapa.
Yes.
Masomo yangu yalikuwa ya upishi.
Ndio.
So mimi nikapikia mke wangu chapati safi, nikamtengenezea vizuri, mke akakula jioni, mke akafurahi zaidi akasema, na mbona hujawahi nitengenezea? Nikamweleza mama, wewe keti chini, hata hizi vyombo nitasongesha. Nikaosha vyombo, watoto nikawaambia, nyinyi wekeni katuni muone televisheni.
Mtuachie hii mambo mengine tuachie.
Mtuachie maneno. Wakati tulipoenda kupumzika, katika kitanda chetu, mama alinieleza, unajua nini baba Catherine?
Ndio. Yes.
Vile ninavyoitwa nyumbani kwangu. Nimekuwa kwa chama.
Ndio.
Nimekuwa nikiweka pesa na wamama wenzangu. Na sasa nimefikisha 40,000.
Ala.
Na Juu ya kuosha vyombo na kupika chapati.
juu ya kuosha vyombo tu. Siri ikatolewa.
Siri ikatolewa. Na wakati mama alinieleza hivi, mimi nikaamuka, nikamwambia, ala, unasema nini? Akanieleza hii 40,000 wamama wanakuja hii weekend kutembea hapa.
Ndio.
Na nataka wakinipatia hii 40,000 ya chama, manake umenimalizia nyumba yangu kule nyumbani, mahali tulitoka.
Ndio.
Nataka hii 40,000 nikupatie, uende unitengenezee jikoni.
Ai.
Hapo nje ile kando, si unajua kule kwetu jikoni tunaongeza hapo kando ile ya kuni na makaa.
Ndio.
Unitengenezee jikoni mzuri, Jikoni mzuri, na uniwekee kila kitu na hii 40,000.
Jikoni nzuri. Ndio.
Na cha ukweli ni kuwa wakati ulipofika huo muda, Saturday jioni nilikuwa na 40,000. Na mama akanieleza, wewe nenda utengeneze.
Amekuachia, chukua.
Ameniwachia jukumu. Na nikaona kuwa inanoga, unapata hata
Sikia bwana Oyomo vile anashikilia.
Sikia bwana Oyomo vile anasema mapenzi inanoga.
Oyomo, ulifanya nini ukapewa siri? Ngoja tu hiyo story tumalizie. Oyomo, ulifanya nini ukapewa siri wewe? Mapenzi yakanoga.
Mimi unajua pia vile nilikuzwa.
Wewe ulikuzwa tu
Sijakuwa mtu wa nini, unajua hatukuzaliwa na wasichana.
Ulizaliwa peke yako.
Tulizaliwa vijana. So hii kazi ya nyumba ilifika mahali mama alikuwa ana afya mzuri mama yetu.
Wanaume. Ndio. Pole.
So ikabidi sisi tuchukulie hii jukumu. Kwa hivyo mimi
Kwanza ukiwa first born.
pale kwangu mimi hata nikishamaliza kukula nachukuaga plate napeleka jikoni.
Ndio.
Hiyo compound ikichafuka mimi hufagia.
Ala. Chukua kifagio unafagia wazee wengine wakikuona tu.
Nafagia compound inang'ara vizuri sana.
Ndio.
Kwa hivyo naweza sema hata mama pia kuna vitu mama amenifanyia vizuri sana.
Mama alikufundisha vizuri.
Na mapenzi yetu vile nimesema, hata mimi mapenzi imenoga sababu tunasaidiana pale nyumbani.
Asante.
Ndio.
Tumalizie ile story yetu sasa. Ametuambia yake kuna vitu ambavyo anafanya. Akimaliza kula TV, yeye na sahani yake kwenye sink. Yes.
Sasa hata yule ndugu yangu Oyomo amesema kwetu pia tulizaliwa vijana wote.
Hey, what a coincidence.
Na hizi kazi za nyumba ni kazi ambazo mama zetu na baba zetu walikuwa wakitueleza, enda chukua sukuma kule, katakata, pikia watu, pikia ugali. Sasa mimi hizi kazi za nyumba ni kazi ambazo nimekuwa mtu mzima nikijua ni kazi, sio majukumu. Manake watu wengi wanasema kuwa haya ni majukumu ya akina mama.
Ndio.
Sio majukumu, ni kazi.
Ndio.
Manake ukichukua ile muda wale akina mama wanatumia kufanya kazi za nyumba, na huo muda uchukue wafanye hiyo kazi katika kazi za kulipwa, utaona inafaa walipwe masaa mengi zaidi.
Ndio. Asante.
Yeah.
Sasa mwingine atakuja aseme mambo mengine tofauti, lakini jinsi nilivyosikia kutoka kwa Alfayo, jinsi nimesikia kutoka kwa Bwana Dalai, inaonekana kwamba kuna mambo mengi ambayo yanafanyika kule vijijini ambayo tunahitaji tukirekebisha kidogo tu hivi, kando na kuleta kuimarisha uchumi, pia inaonyesha kwamba ndoa pia zitaweza kudumu na kudumu zaidi. Asante sana bwana kwa utangulizi huo ndani zaidi na ndani na ndani na ndani na ndani tena. Mr. Oyomo, kuna kitu ambacho ungetaka kuongezea hapo kabla tusonge katika point nyingine?
Ndio. Mimi sina ya kuongeza, but kuna ile wito, sababu naona tunaelekea katika kikomo cha kipindi, lakini kwa wale wenye wanatusikiza, kama we ni mfanyikazi wa serikali ama unafanya kwa private sector, kuna wito nataka niwatolee ya kwamba lazima sisi kama wenye tunatengeneza sera,
Ndio. Ndio. Policy makers.
wenye tunatekeleza sera, tuna implement, lazima tujue hii kazi bila malipo inahitaji sisi saa zile tunafanya mpangilio ya bajeti, saa zile tunaweka zile priorities zetu, tujue barabara inasaidia, inapunguza kazi za nyumba, maji inapunguza kazi za nyumba, choo ikiwa pale inapunguza kazi za nyumba.
Ndio.
Hizo vitu zote zenye inafaa ituletee maendeleo, wenye wanapanga lazima wapange. Alafu ya pili, tunajua ya kwamba kazi za nyumba ni kazi ya wakina mama, ni kazi ya wakina baba, ni kazi ya wasichana na ni kazi ya vijana.
Ndio.
Mimi hata naweza sema kwangu, msichana akipiga duster, mvulana na anaosha vyombo.
Wana alternate, wanagawana kazi pale nyumbani.
Wanagawa kazi pale nyumbani.
Ndio.
Alafu ya ile wito yangu ya mwisho yenye na pia naweza himiza kwanza wazee kama wa baba ama wazee kama mimi, ni kwamba saa zile kazi imepungua kwa mama, na tunajua sisi wanaume pia siku hizi kazi hazipatikani.
Ndio. Ndio.
Saa zingine we pia ulikuwa unafanya kibarua mahali imeisha, ama umeenda industrial area umerudi bila.
Ndio.
Sasa tukipunguza kazi kwa mama pale nyumbani, ile biashara yake itanawiri. Na hata saa zile hauna ile yenye unaletaga ile ya kawaida, ikikosekana utakuta mama
Ameingiza kitu kidogo.
ameingiza kitu.
Ndio.
Kwa hivyo pale nyumbani ama hiyo jamii inakuzwa vizuri, pale household inakuwa na mapato ya kila siku.
Ndio.
Lakini tukitegemea tu mzee na mama amefinywa na kazi za nyumba, mzee akikosa hiyo nyumba si watu watalala njaa.
Ndio.
Kwa hivyo mimi nahimiza wazee kama mimi na vijana pia tusaidiane pale nyumbani kazi za nyumba. Na pia ya mwisho, tunajua siku hizi saa zingine uko na bibi lakini umepigwa transfer. Uko na bibi hapa Nairobi, umepigwa transfer. Bibi anafanya hapa, umepelekwa Bungoma.
Umepelekwa Bungoma. Ndio.
Na uko unapika, Huko unafua nguo, huko unapiga duster.
CBC inakuja.
Inaleta shida.
Inaleta shida.
Kabisa.
Hapo inakulazimu utafute alternative B.
Na mimi sihimizi hivyo.
Ndio.
Tusaidiane kazi. Hata ukiwa unaishi peke yako, huwa unaweza jipikia, huwa unaweza jifulia, unaweza piga deki, ndio uishi katika ile mazingira safi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yes.
Asante. Asante sana. Asante sana kwa ujumbe wako. Asante sana kwa ujumbe hiyo kwamba hakikisha kwamba hizi vitu zingine uko una practice. Nikisisitiza tu hivyo kama jinsi Bwana Oyomo anavyosema. Vitu vingine ni nyumbani mara moja. Kwa mfano hata kabla upate huyo mke ama kabla upate huyo dada yako, kama ulikuwa first born, vitu vingine ambavyo ulikuwa unafanya. Wengine ambao tulienda vyuo vikuu, tunajua vyuo vikuu tulikuwa tunajipikia. Na tulikuwa tunaikaa katika zile cubes peke yetu na tulikuwa tunaziosha, tunafanya kila kitu. Itakuwaje sasa wakati umevuka ng'ambo hii ya pili unaanza kujifanya sasa wewe ndio bingwa zaidi?
Na hata pia nikiongezea, kwa hii mradi yenye tuliendesha kuanzia 2016 mpaka 2018, unakuta tukiwa na kikao na hata wanaume wanasema hawapikagi, lakini bibi kama amejifungua ama bibi ni mgonjwa, hiyo sasa anasema anaweza pika, anaweza piga deki, anaweza osha nguo.
Ndio. Ndio.
Lakini mama akiwa tu hana shida yoyote, hawezi fanya. Sasa kwa nini? Ina make sense kweli? Ati unaweza fanya kama amegonjeka, lakini umpunguzie ndio mapato ya nyumba iongezeke, hiyo huwezi.
Ndio. Hiyo huwezi. Wakati yako chini na kipato cha nyumba kimeenda chini zaidi, hapo ndio unaweza. Maana anapokuwa mgonjwa inamaanisha kwamba bado utahitaji tena pesa nyingi zaidi tena kumtibu na mambo mengine kama hayo.
Ndio.
Wakati kipato cha nyumba kimeenda chini zaidi, sasa ndio unamsaidia. Akirudi kuwa kawaida, a a. Hawa wanaume wana mambo bana. Oyamo, kabla tuchukue maswali, not Oyamo, bwana Alfayo, kabla tuchukue maswali.
Alfayo.
Kwa yale ambayo amesema Bwana Oyomo, kuna yote ambalo ungependa kuongezea?
Yangu kuu ni kuhimiza jamii tuweze sana sana, ndugu zangu wa kiume, tuweze kusaidia ndugu zetu wa kike kazi za nyumba. Na pia tumeona wakati vile ndugu yangu Oyomo amesema mapenzi ikinoga, mambo ya gender based violence pia ina reduce.
Ndio.
Manake mimi kama nitakuwa nikisaidia mke wangu kazi ya nyumba, hakuna ile siku ambayo nitaweza amka asubuhi tuanze kubishania vitu ndogo ndogo.
Ndio.
Manake ubishi mingi katika hizi nyumba zetu unaanziaga kwa vitu ndogo ndogo kama kwa nini hukupiga nguo yangu pasi? Kwa nini kiatu changu hakina kiwi? Tunaelewana?
Ndio.
Bwana Kamati.
Na wewe mwenyewe hujaleta kiwi.
Ama kiwi iko, na vile umesema wewe wakati uliposoma ama vile ulilelewa, umekuwa ukipiga kiatu yako rangi. Kwa nini kesho kama mke hajapiga rangi usichukue kiatu upige rangi? Hilo ndio swali.
Ndio.
Unapiga tu rangi na maisha inaendelea.
Ndio.
So yangu ni kuhimiza sana sana hizi jamii tuweze kujihusisha sana. Na pia kuna suala ambalo watu wanasema ukisaidia mke wako kazi ya nyumba umekaliwa chapati. Wengi wanasema umekaliwa chapati. Na hii yote ni ile tunasema ni mila ya kitambo ama zile beliefs ambazo ni kasumba.
Kasumba.
Cultural beliefs.
Mtu akachukua chapati akakalia, akakupa.
Ati mtu amechukua chapati akakalia, ama labda sijui nyama iliwekwa wapi ukapewa ukakula, sasa umekuwa zuzu sijui umepagawa.
Ndio.
Hiyo yote ni uongo. Kazi za nyumba mkisaidiana hakuna mtu amekaliwa chapati.
Ndio.
Hizi ambazo beliefs zilikuwa za pale nyuma nyumba, saa hizi dunia inasonga ikienda. Tuweze kuachana nazo ili tuweze kukuza jamii zetu.
Ndio.
Hilo ndio mimi ningehimiza.
Tuweze kuachana hizi kasumba za kitambo ili tuweze kukuza jamii zetu. Esther Maina hapa anasema wanaume wa siku hizi kama tu, anashikilia kama jinsi Bwana Oyomo ulivyosema. Anasema wanaume wa siku hizi ni wazuri sana, wanaweza kukusaidia tu ile wakati ambapo uko na matatizo. Kama kwa mfano kama wewe ni mgonjwa au hujihisi vizuri ama umetembea kwao ama kwenu, hapo ndio atajitokeza kufanya shughuli za nyumbani. Alafu anaendeleza ujumbe wake tena katika ujumbe wa pili anasema wengine huwa wanakutengea kila kitu hadi ile siku utakaporudi. Kwa mfano, siku nyingi ambayo wanakupatia kwenda kwenyu ni siku 3. Ukirudi utapata nguo kwenye besheni zimejaa, vyombo walivyovitumia ama hata hajapika kwa hiyo nyumba kwa hizo siku 3 ambazo umekuwa nje.
Bwana nani, hebu Dalai, hebu respond kwa huyu bwana dada.
Msikilizaji, asante sana kwa ujumbe wako. Hilo ni swala nyeti na kwa hakika mengi yanafanyika wakati mke ameenda kwao siku kama 3 ama amechukua likizo kidogo.
Ndio.
Lakini kama mimi najiongelea kama Bwana Alfayo Dalai, mimi hata mke siku moja akienda atembee, anapatanga nyumba nimeipanga kulingana vile mimi alinipata nilipokuwa kijana mdogo kabla nimuoe.
Ndio. Ndio.
Alipata kwangu nyumba ikiwa ile tunaita kwa kizungu sparkling clean.
Ndio.
Vile hata inzi iko inapita kwa nyumba.
Yes.
Sufuria nilikuwa nikisugua na ile waya kabisa, sufuria inakuwa safi. Sasa unajua ni wewe mwanaume ndio inafaa.
Sahi ufanyi.
Nafanya wakati huu nafanya. Nyumba yangu siwezi wacha inzi ziingie, manake ni nyumba yangu nalipia. Ni mahali pangu pia pa kuishi.
Ndio.
Siwezi wacha ati nangoja mtu aje anifanyie. Manake mimi ninachukulia usafi kama kitu muhimu sana katika maisha yangu.
Asante sana. Geoffrey Rambo naye anasema me I will not help her kwa sababu nikimsaidia yeye hukuja na matatizo na kiburi kinapanda.
Swala nyeti. Ndugu yangu msikilizaji Geoffrey, ninaweza kukueleza nikupatie tu changamoto, nikueleze, jaribu kumsaidia mara moja ama mbili, uone mabadiliko yale yatakuwa.
Ndio.
Uone kama mapenzi itanoga, uone kama huyu mke pia ataanza kukuvali kusema kuwa huyu ndiye mwanaume.
Ndio.
Yeah.
Asante sana. Wewe Bwana Wandera unasema hello, us leaders we are following the talk. What Dagoretti need to know ni vile jinsi ya kuendelea kujiendeleza na kukuza jamii zao. And then at least umeleta leo topic ambayo inahusu kila mwananchi. Nachukua simu moja hapa kabla tuweze kumaliza kipindi ya asubuhi ya sasa, maanake naona muda wetu nao unaenda kwa kasi zaidi. Mtaani Radio, hello.
Hello.
Yes.
Asubuhi mtaani.
Tunashukuru sana, habari za kwako?
Nzuri.
Tunazungumza na nani?
Ni Lucy.
Lucy, sema nasi.
Nasema kwamba Mwenyezi Mungu aliumba Adamu na akamuumbia Eva awe msaidizi wake.
Ndio. Yes sir.
Kwa hiyo katika ndoa yafaa watu wawili hawa kusaidiana. Mwanaume akiwepo amsaidie mkewe wakati kuna uzito, na pia mke wakati mwanaume ana uzito, mwanamke amsaidie mumewe.
Ndio. Ndio.
Ndiyo ndoa iweze kuitwa ndoa iliyo dhahiri mbele za Bwana. Kwa hiyo yastahili sana watu kusaidiana katika ndoa.
Tukiachana na hayo ya Biblia, on realistic kwa ground mambo yakoje? Manake hayo ni maandiko yako. Kwa ground mambo yakoje kwako kule nyumbani, Lucy?
Nyumba nyingi sana mwanamume hawezi akamsaidia mkewe kwa sababu anasema alimuoa mwanamke aje awe mfanyakazi wake. Sasa hawezi akamsaidia. Mara nyingi wanaume wengi hawataki kugusa. Ila wakati mwingine wanawake wengine nao wana kiburi, wakisaidiwa basi anajiwekelea mambo mengi, ugonjwa kila mara, matatizo ni mengi, anaachia mmewe kazi.
Ndio.
Kwa hiyo inabidi wanawake pia waangalie sana.
Wanawake pia waangalie sana, wakisaidiwa wasikuwa wanachukulia kama advantage.
Yeah.
Asante sana. Asante sana kwa hisia zako. Asante sana kwa kutegea 99.9 Sauti ya Mtaa.
Asante.
Asante. Unasikia na pia na anasisitiza kwamba ile jambo ambalo ulikuwa unasema kuna wengine wakisaidiwa naye wana take for granted. Wanasema sasa naambia tu Oyomo bana, mimi sijisikii vizuri, Oyomo atapika tu.
Na ndio hii masomo ya tumekuwa tukisomeshana na jamii hapa Kawangware, Korogocho. Tuko na ile mbinu yenye tunaonyesha wamama. Juu unajua ile approach, ile communication na mzee ukitaka usaidizi pia ina matter.
Ndio.
Juu ile approach yako ndio itafanya mzee akusaidie, lakini kama umemwambia na madharau ama umeanza kuambiana watu huko nje ati mimi yule ndiye atanishughulikia, ama ukiulizwa na saa hizi nani amepikia watoto, mzee anajua kupika. Sasa ni kama unamtangaza huko nje. Hiyo inakuwa vibaya. Lakini katika hii unpaid care and domestic work, tuko na ile mbinu tunasomesha wamama na wazee vile wanaweza communicate wakitaka kusaidiana ile kazi ya nyumbani.
Ndio. Ndio.
Juu Kama kuna good communication, na tumepata hata wamama, tulikuwa na kitu tunaita couple session.
Ndio.
Tulikuwa na sessions zenye mama anakuja na mzee. Siku ya kwanza mama alitangulia, mzee akakuja baadaye. Tukawasomesha, and then siku ya pili, na vile unajua mama alikuja wa kwanza na mzee baadaye, hata hawakukaa pamoja.
Ndio. Kila mtu alikaa kivyake.
Kivyake.
Ndio.
Tukiendelea na sessions, tukaona sasa wanakuja pamoja, wakikuja session.
Ndio.
Alafu wanaketi pamoja. Na hata zile testimony sasa zenye tulikuwa tunapata juu sasa mwanaume pia amesomeshwa.
Ndio.
Anajua ni pia ako na jukumu katika ile kazi ya nyumba. Na mama pia anajua ako na jukumu. Sasa wanajua wanasaidiana.
Ndio.
Ndio. Lakini kitu ya muhimu ni vile tuna communicate saa zile tunataka usaidizi kutoka kwa wanaume wetu.
Kupitisha huo ujumbe.
Ndio.
Na pia unaweza enda kwenda kushare na wengine kule nje, upate kumbe unaharibu zaidi. Mambo ya kwako yakifanyika kwako, acha ikuwe ni ya kwako.
Ya kwako.
Ndio. Unaweza toka huko useme, "Mimi mzee wangu ananipigianga, Mr. Oyomo ni mpishi hatari." Wewe umeenda kule kwenye kujiburudisha kama jinsi Bwana Dalai alivyosema, kuburudika kidogo na wazee, kusoma gazeti, alafu unasikia wanakuambia, "Wewe toka hapa, wewe hutahudhuria men's conference." Kwa sababu
Mkutano ni ya wanaume.
Mkutano ni ya wanaume.
Kwani ukiosha vyombo unakuwa mwanaume mpungufu?
Swali ni gani? Ukiosha vyombo unakuwa mwanaume mpungufu?
Hilo ndio swali tunauliza.
Ndio.
Ama hata ukipeleka mtoto shule, ama hata umpeleke hospitali kama amegonjeka na ni damu yako, ni mtoto wako, unakuwa mwanaume mpungufu?
Ndio.
Hilo ndio swali tunaulizana.
Kwa hivyo watu waache kujitenga chini ya kuwa mwanaume au mwanamke, wapige kazi kama kawaida.
Ndio hiyo tunahimiza, tunauliza hayo maswali. Mimi nikifanya hiyo kazi kama Alfayo Dalai, nitakuwa mwanamke?
Ndio.
Na bado tutarudi na masomo. Labda hapa kuanzia mwezi wa 4.
Ndio.
Tunaweza anza hizi masomo.
Watu wajue.
Na tunataka pia wanaume wakuje katika hizi vikao.
Ndio.
Wakuje hata na mabibi zao. Ndio wajue umuhimu wa kusaidiana ile kazi.
Kusaidiana pale nyumbani.
Ndio.
Asante sana. Kuna ujumbe mmoja hapo umeletwa na Leo. Leo anasema, "Haki ya Mungu, leo mmeleta watu wengi sana online na wanazidi kufuatilia kipindi sana kwa uzuri zaidi." Muda umeniruhusu tu msikilizaji kuandalia hayo kwa siku ya leo. Alafu kuna Thomas Gesora, Martin Jackson na Carol Ikitu walikuwa wanafuatilia mazungumzo haya kupitia ukurasa wetu wa Facebook pia. Kwenye Twitter nitakuja kusoma jumbe hizo baada ya taarifa zetu za habari majira ya saa 3 asubuhi. Nataka nikushukuru sana Bwana Alfayo Dalai na Bwana Samuel Oyomo kwa kutenga muda wenyu kuja kutueleza mengi kuhusiana na hivi visa ambavyo vimekuwa vikiendelea kule mitaani, visa ambavyo tunaita ni unpaid care and domestic work. Kina dada wetu wamekuwa wakifanya kazi zaidi. Msikilizaji, umesikia jinsi takwimu zilivyoonyesha na jinsi masuala hayo yalivyokuwa yakitendeka kule vijijini. Wawili hao wanafanya kazi na shirika la Youth Alive Kenya kwa ushirikiano na shirika la Oxfam humu nchini, na ndio wamekuletea mafunzo ya asubuhi ya leo. Kipindi Amka na Mtaa kinaendelea.